Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Meya wa jiji la Dar es Salaam Mstahiki Isaya Mwita Charles amepiga marufuku matumizi ya risiti za vitabu kwa makampuni yaliyopewa tenda za kukusanya ushuru wa maegesho ya magari katika jiji la Dar es Salaam kuanzia Januari mosi mwakani. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, Mstahiki Mwita Charles amesema atayafutia mikataba makampuni yote ambayo yatabainika bado yanaendelea kutumia risiti hizo za vitabu, na amewataka wananchi wenye magari kukataa kupewa risiti za vitabu wakati wanapoegesha magari yao katika maeneo mbalimbali ya jiji.
Tayari jiji la Dar es Salaam tumeshanunua mashine za kutosha, na ninavyoongea sasa hivi wakandarasi wote wana mashine hizi. Kubwa ambalo nimetoa muda wa siku 9 hizi ni kwamba waweze kutrain watu wao, wale wafanyakazi wao waweze kujua jinsi ya kutumia hizi mashine. Na niwaombe sana waandishi wa habari mkatusaidie kutoa elimu juu ya hili jambo, kwa sababu kama mtu angepaswa kulipwa shilingi 2000, jiji tunajikuta labda tunapata 500 kwa mtu yule, kwa sababu ni ngumu sana kuweza kumcontrol mtu huyu. Mkumbuke kile kiparata jinsi ilivyo, unakata namna hii kinabaki kishina kidogo hiki. Kwa hiyo ni rahisi mtu kuandika shilingi 500 badala ya shilingi 2000. Kwa hiyo naona mimi kwamba hizi mashine tayari nishazinunua na tayari wakandarasi wote wameshazipata. Kwa hiyo niseme kwamba watu wote ambao wanatumia huduma hii ya magari wakienda kupaki ni lazima wadai hizi risiti za mashine.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Washiriki wa mkutano wa malengo 17 ya maendeleo endelevu duniani, mkutano unaofanyika jijini Dar es Salaam, wamesema bado kuna changamoto nyingi zinazoikabili Tanzania, hasa katika sekta ya afya na maji, na hivyo katika malengo hayo kunahitajika kuangaliwa ili kuyatafutia ufumbuzi. Wakizungumza katika majumuisho ya mkutano huo ulioandaliwa na TGNP Mtandao, washiriki hao kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania wameelezea changamoto hizo na kusema kwamba bado mwanamke hasa wa kijijini amekuwa akikabiliana nazo.
Sekta ya afya kuna changamoto nyingi ambazo tumezijadili. Kuna changamoto ya watumishi katika vituo vya afya, lakini pia kuna changamoto za watoa huduma. Lakini mpaka sasa tunashukuru serikali, lakini yako maeneo ambayo mpaka sasa huduma za afya zimekuwa ni tatizo. Watu wanasafiri umbali mrefu kufata huduma, magari ya kusafirisha wagonjwa imekuwa ni changamoto, lakini pia hata dawa na vifaa tiba kwa baadhi ya maeneo bado ni changamoto kubwa sana. Na tumejaribu kushauri sasa kwamba tuone kwa pamoja serikali kupitia na wadau wa maendeleo katika sekta ya afya waangalie changamoto hizi ili waweze kuzitatua kwa haraka na kwa urahisi zaidi.
Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa, na badala yake unakuta miradi mingi inakufa. Kwa hiyo hata kama mlikuwa mmeweka mpango wa kwenda kwenye vijiji vitatu kwa miaka labda miwili, hamwezi kwenda kwa sababu mara nyingi sasa unakuta kwamba ile miradi imekufa, kwa hiyo inarudi kule kule na fedha unakuta zinarudi mahali pamoja. Na hii ni kwa sababu pia kunakuwa hamna huo mpango madhubuti ambao unasema tumekishawekeza hapa, sasa kesho tutakwenda mahali hapa, na kuweza kupima yale maendeleo au na matokeo.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo nchini Tanzania leo imezindua zana mpya ya huduma ya simu ambayo inatoa njia rahisi ya kununua vifurushi vya Tigo, kuboresha akaunti za wateja, kuangalia salio na muhimu zaidi kujiweka katika mkondo wa matumizi ya data. Akizungumza leo na waandishi wa habari, mkuu wa huduma za kidigitali wa Tigo Tawonga Mpore amesema mpango huo umelenga kuwaboreshea zaidi wateja wake katika kupata huduma zilizo bora na za kibunifu.
Na kama Tigo unafahamu, tunapenda kuenda na mabadiliko ya kidigitali katika mitandao yetu ya simu. Katika huduma yetu ya Tigo App itakuwa inamwezesha mteja wetu kuweza kununua vifurushi vya Tigo na pia kuangalia salio lake lilobaki katika vifurushi vyake na pia salio lake kuu la matumizi. Na pia katika huduma yetu hii ya Tigo App, mteja wetu hatakuwa anatumia vifurushi vyake data akiwa anaitumia, niko bure. Kwa hiyo kiurahisi wateja wetu wanaweza kuipata huduma yetu ya Tigo App wakiwa na simu zao za Android au iPhone.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa.